Kuna moja ya voice over ambayo ilikuwa ikiendelea kusambaa sana huko TikTok kwa siku ya jana, baada ya dada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Rahma Juma ambaye anatumia akaunti ya TikTok yenye jina la Binti Muhammad 28 ameokolewa akiwa hai. Kwa sasa yupo katika hospitali ya Mnazi. Hata hivyo, kuthibitisha kuwa yupo hai, amefuta video ambayo aliposti akiomba msaada usiku wa jana. So moja ya hiyo videos au moja ya voice ambayo ilikuwa inasikika, alikuwa akisema hivi: ndugu zangu wa Tanzania, tunawaomba msaada wenu. Kwa upande wangu simu yangu inazima chaji, imebaki 4. Mimi naitwa Rahma Juma, mtoto wangu anaitwa Neila Yusufu, baba yake siishi naye ila yuko hai. Mimi nimetokea Tanga Korogwe. Tafadhali ujumbe huu na uandika kwa machungu sana. Endapo Mola wangu akanichukua nafsi yangu, basi nina mtoto wangu nimemwacha kwa Salma Faidi, anaishi Mikocheni, ni mfanyabiashara ya kuuza hii wigi mtaani, ni mama watoto watatu. Mimi nafanya kazi za ndani Mikocheni, bosi wangu anaitwa Asha Ramadhani. Husia wangu kwa Salma na kuomba kama utakutana na ujumbe huu, basi insha Allah mtafute dada yangu aitwaye Leila, umkabidhi mtoto wangu, yeye ndiye atakayekaa na mtoto wangu kama mzazi wa mwanangu Sara. Nakupenda sana rafiki yangu na ndugu zangu kwa ujumla wote, bila kumsahau mwanangu wa pekee Neila. Huu ni ujumbe wenye machungu sana, au naweza nikasema ni moja ya voice ambayo alikuwa ameiongea huyu dada, ambayo huko TikTok iliweza kushika hisia za watu sana. So vitu kama hivi hapo, lakini ndo hivyo, inaelezwa huyu dada ametoka akiwa hai na yupo katika hospitali ya Mnazi Mmoja akipatiwa matibabu. So nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.